Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu unapoingia wiki ya pili, masomo katika vyuo vikuu vya umma yamezidi kulemazwa. Wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu walio chini ya miungano ya UASU na KUSU tawi la Nairobi waliandamana wakielekea katika afisi za Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya, huku wakisema kuwa hawatasitisha mgomo wao.
Who is this? Who is it? That can be equated to a professor. Yeah. Tell me.
Nobody.
I want to say this, colleagues. Kumbe you don't know UASU.
Yeah. Tell them.
The University Academic Staff Union, the way you are seeing, they have said no. They will say no wherever. And I want to impress upon you, we are not bulging. It might get hotter. It might get hotter.
Wahadhiri hawa walionekana kujawa na ghadhabu, wakisema kuwa ni wakati wa Wizara ya Elimu kuwatumikia wahadhiri na kuacha kukandamiza haki zao.
Going to allow you to suppress the rights of dons in this country. The freedom you are enjoying, people died for it. And I want to say, as academic staff and university staff, our rights will not be trampled upon.
Baadhi ya matakwa ambayo wahadhiri wanazidi kushinikiza ni pamoja na kutekelezwa kwa mkataba wa mwaka 2021-2025, wahadhiri kupewa bima ya afya inayowalinda kikamilifu miongoni mwa mengine. Wakizungumzia kuhusu habari zinazosambaa kuwa walifanya maafikiano na Wizara ya Elimu kuhusu mkataba wa mwaka 2021-2025, walisema kuwa hakuna mazungumzo ambayo yalifanyika, wakiitaka Wizara ya Elimu kufuata njia mwafaka ya kufanya mazungumzo na wahadhiri na kukubaliana.
To make it clear to the CS, Minister of Education, my senior Ogamba, CBAs are not negotiated through letters. I saw a letter circulating in the media purporting that we have reached consensus. How do you expect us to go and negotiate on retirement age?
Wito umetolewa kwa wahadhiri wote kujiunga na mgomo huo hadi pale watasikizwa.
All dons throughout the country, listen to the voice of the union. Can you stop? Join the strike. I want you to intensify this strike. I want you to escalate the strike. And I want you to upscale the strike.
Mary Kyalo, Undugu TV.